Ametoa neema kubwa Mwenyezi Mungu juu ya waumini. Laqad manna Allah, lamul qasam wa tawqid, na hii qad ni hurufu tahqiq, ni kitendo kutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa sini wa saufa wa ta'i tanithi sakina. Lakini almuradi hivi vyote ni viapo. Allah anaapa. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'udhama. Mwenyezi Mungu mara nyingi akiapa haapi na mambo madogo, basi huapa na mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akizungumza kitu ina haja gani kutuapia sisi? Liwaqida almas'ala, kwa sababu tu ya kutilia mkazo yanayozungumzwa. Lianna Allaha idha qala sadaqa wa man asdaqu min Allahi haditha au qila. Allah hadanganyi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa anatilia mkazo majambo tu ili tutanabah, tuzinduke kupitia majambo hayo. Lakini mahala shahidi mwa hii aya ninapokuja napo, tengenezeni pahala ninapokuja panasema hivi, fakhuz alfaini yakfi, alfaini yakfi. Panasema hivi la haja, panasema hivi pahala almunasib, ametuneemesha yeye kwa sababu ya sisi kututumia mtume anayotokamana na sisi wenyewe, akawa anatusomea aya zake Allah, lakini akaenda wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akawa anawasomesha kitabu ai alqur'ani pamoja na busara pamoja na hekima. Na alopewa hekima na busara hakika amepewa kheri nyingi sana. Alhikma dhalat almu'min. Sikilizeni maneno mazuri ya mtume hayo. Hekima ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata fahuwa ahaqu biha, akikipata popote alipo akichukue kwa thamani yoyote. Hekima kama iko China kaifuate. Hekima ipo chini ya ardhi, ichimbe uitafute. Hekima na busara kama anavyosema Maulana Jalla Jalal, na alopewa hekima hakika amepewa kheri nyingi sana. Belax ambaye hajapata hekima, wallahi amekosa kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie minal hukama. Umma wa leo umekosa hekima, walimu wao mpaka wanafunzi wao, hekima imekosekana. Na hekima ina tafsiri ndefu tu, lakini kwa kifupi, an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi.
Hekima ni kulifanya jambo lifaalo pahala pafaao na likapewa afaaye. Waweza kufanya jambo lifaalo kabisa au ukatenda jambo lifaalo kabisa, lakini likawa si wakati wake, ukawa umeharibu. Ndio maana katika fatawa za kina Ibn Taymiyyah wanasema ukiona pahala kuna tatizo, sehemu kuna munkar, kuna shida, panitakiwa pale utoe fatwa, utoe nasaha, lakini ile nasaha yako itazidisha munkari mkubwa. Anasema fatwa yake wajaba sukutu, inakufaa kukaa kimya. Sometime asukutu salam, kunyamaza au kinyamazo nkusalimika. Yasifumbiwe maovu macho wala midomo, lakini Mtume anenwa hivi na Mola wake, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ud'u fi'lu amr ila intiha jar sabili rabbika, waite watu, fanya dawa, watoe min almakhluqati ila alkhaliqi, min ad-dunya ila al-akhirah, min almushahadati ila almughaibat. Watoe watu, waite watu, waelekeze kwa Mola wako, lakini namna gani? Kaifiyatuha bilhikma. Kwanza kabla ya mawaidha matamu, sauti nzuri, jambo la mwanzo waite bilhikma, waite watu kwa hekima. Tumefahamiana vizuri? Waite watu bilhikma, kwa hekima. Alafu jambo la pili, wal mau'idhatul hasana, lakini pia kwa mawaidha au mawaidha aliokuwa mazuri, mawaidha aliokuwa matamu kabisa. Mambo mawili yakitajwa, cha mwanzo ni muhimu kuliko kinachofuatia. Ina maana hekima ni bora kuliko mawaidha mazuri. Haya vipi ukatoa mawaidha mabaya na ukakosa na hekima, umeharibu. Ndio yule mmoja anasema wala sihofii aada alislam, maadui wa Uislamu kama watauharibu Uislamu, si waogopi, lakini ninachoogopea duatul muslimin, wale walinganizi wa Kiislamu kwa kukosa hekima na busara watawatoa watu katika dini. Ndipo zamani za kale kuna mfalme mmoja aliota ndoto, yeye meno yake yote ya mbele yameng'oka. Atafute muawilu ruya, mkaguzi wa ndoto ile, akatafutwa ni Hiririyu. Tafasiri yake anambia mfalme, hii ndoto bwana usidharau wala haina udogo ndoto yako. Maana ya hii ndoto, wewe na watoto wako wote mtakufa, hamna adabu kabisa nyinyi, shwaini nyinyi. Mfalme akasema, sasa haya mambo ya shwaini yanakujaje? Haya ya kukosa adabu yanakujaje? Jamani, mimi nitakufa, lakini huyu bwana mtieni ndani, mfungeni, afu nikisha kufa mpeni uhuru, lakini tuleteni mtafsiri mwingine. Akaja mtafsiri mwingine asema, mfalme, maana ya hii ndoto, wallahi wewe na watoto wako nyote mtakufa, lakini wewe kwa sababu ni mzee utakuwa mwisho. Mzee tena atangulizwe, kisha watoto wafe kwanza, wewe utakuja mwisho. Tumefahamu? Akafurahi sana, akasema, siku mkiona nimekufa, ufalme wangu mpeni huyu bwana mkubwa. Mufasiruna anasemaje? Almuawwal huwa huwa Waruya hiya hiya Allah. Ndoto ni ile ile na tafsiri ni ile ile. Alivyotafsiri mwanzo ni vile vile mfasiri wa kwanza na wa pili ni vile vile. Sasa huyu kwa nini kaingia kwenye matatizo na huyu kwa nini kaingia kwenye neema? Kwa sababu huyu alikosa busara na hekima. Wanafunzi wawili walisoma kwa shekhe lao. Waliposoma, shekhe akasema basi shikeni kila mmoja shahada ya kulia ya jamia, wewe umetakhasus na hadithi, wewe na sheria, nimeshamaliza kazi ya kusomesha, lakini kuna elimu nyingine mkae nikupeni kidogo, min indi, hii yangu mimi. Mwanafunzi mmoja akasema, shekhe, mimi nipo tayari, nitakaa nisomeshe. Mwingine akamwambia, acha mambo yako yale ya usharifu usharifu hapa, baraka baraka zako tushasoma, unatuweka bana, acha mambo yako wewe mzee, wewe ushatumalizia basi, wacha tuambia, nenda baba, ushakuwa shekhe mwenzangu, nenda. Mwenzie akakaa, kumbe alikuwa asomeshwa hekima, elimu tayari, hekima sasa. Yule akasafiri akafika kwenye mji ambao lazima atasali Ijumaa pale. Alipofika msikitini kashangaa, kila muumini kaja na kisu na panya. Akasema kulikoni? Ambia yusannu, inasuniwa salatul jumaa, sala ya Ijumaa, bisikin wal far, lazima uwe na kisu na panya. Wewe hujasoma nini wewe? Akasema alosema maneno haya ni nani huyo? Ambia shekhe wetu. Ambia huyo shekhe wenu hana elimu, zero brain huyo, kichwa maji. Sunna gani hizi za kipuuzi namna kama hii? Hata kama ndo hivyo ndo useme shekhe wetu hana elimu? Hana elimu, ndo bidaa zenyewe hizo, mikhurafi bwana. Wakamwambia sasa hatutaki kujua shekhe ana elimu au hana elimu, wewe ushaingia matatizoni. Acha achezee kisago cha raia, pigwa kweli kweli, na hatukuachi, tunakufunga. Akapelekwa pale gerezani, akafungwa, akawa masjunina. Yule mwenzie alipomaliza kusoma kwa shekhe akaondoka, naye ikamkutia Ijumaa pale pale. Ala, akiangalia kuliani kwake, kila muumini ana kisu, ana panya. Huku nako ukabeba panya buku kabisa lile kubwa kubwa. Imamu lake ndo hilo. Unajua alifanya nini? Aliuliza mashehe, hapa panya wanapatikana wapi? Akaambia utakosa Ijumaa bure, saa 6 hii unauliza panya, zunguka nyuma hapo ukakamate, kanunue hapo mtaa pili. Ni shekhe huyu. Akaenda kuchukua lipanya lake akavaa kwenye mkanda kiunoni na bisu lake. Allahu akbar. Watu wanasali wanamaliza. Kisha akamrejelea shekhe akamwambia, shekhe bwana, mimi sijasoma hivyo, nimebebea bebea mashehe viatu. Kumbe mwanachuoni mkubwa. Nimebebea bebea viatu ulamaa. Sasa unajua elimu ni bahari, na elimu ni bahari. Sasa kuna hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kusali na vitu kama hivi. Sasa hii katika kusoma sijaiona, na mimi naenda huko nitaenda kufikishia watu, balighu anni walau aya, hicho hicho. Shekhe akamwambia, vijana itakiwa msome mzame. Akamwambia ndo nitaka hapo kuzama sasa. Lete rubu la ibada, kitabu cha fikihi kile. Akaanza kumsomesha masharti ya sala. Miongoni mwa shuruti sala, sharti za sala, huenda iko kweli bisakinati walwaqar. Mtume anasema sala zinaendewa bisakina, bisakina, kwa upole, walwaqar, na utulivu. Kuendea sala kukimbia ni haramu, lakini Allah asema ya ayyuhalladhina amanu Idha nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au. Hapa kuna sa'i, yusari'una sa'i. Ikifika muda wa sala ya Ijumaa, fas'au, fanyeni haraka. Lakini huku Mtume anasema bisakina, kwa upole, walwaqara, kwa utulivu na upole. Sasa hapa aya inaamrisha, wanawachuoni wanasema havipingani, sio complicated, lakini sa'i iliyokusudiwa katika aya ni haraka, lakini katika nyoyo zenu, sio katika matendo yenu. Yani ule muda ukifika udhikike, sala hii jamani, sala hii, yani ile kutaharik. Lakini sala hazikimbiliwi, kimbilia sala makosa. Sasa sala huendewa. Sasa kile kitabu cha shekhe, ile bisikina bisakina, chapa imekosewa ikaeka kasiri bisikin, maana sakina utulivu, sikin kisu. Umeona vitu hapo? Kitabu cha shekhe kimekosea chapa, inatokea. Kuna kitu wanaita sabqul yadi wa sabqul lisan, vinatokea. Kuna sabqul lisani, ulimi ukakutangulia ukasema neno vibaya, na kuna sabqul yadi, uandishi ukaandika vibaya message ile, una tape kwenye simu lakini unashangaa maneno hujaandika vizuri. Hizi ni zalati, ni matelezo ya kibinadamu. Sasa kitabu cha shekhe mashine imechapia vibaya. Tashihi itakiwa iwe kichwani mwako. Angalia, mmoja aliona habati sauda, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, punje nyeusi shifaun likulli da, yani habat soda ni tiba kila maradhi. Pale kwenye habat mashine imetepu vibaya ikaandika hayati sauda, nyoka mweusi ni dawa juu ya kila maradhi. Mwaka 10 baba anaumwa bwana, kumbe nyoka mweusi Mtume kasema ni dawa. Sikaenda kumkamata, kampika supu, kampa mzee wake anywe, kamuua pale pale. Anasema kamuua babake kwa ujinga, kwa sababu tasihihi haijawa. Sasa hapa shekhe anamwambia bisikin. Yule mwanafunzi anasema shekhe, kitabu kimekosea, sio sikini, hapo ni sakina, hapo ni utulivu, sio kisu. Alafu pale walwaqara, kwa utulivu, zile nukta za kafu mbili za shekhe zimeungana, imeonekana faar, imeonekana panya. Akaambia hapa shekhe si panya, hapa upole. Tena ninacho kitabu kingine, chapa nyingine hii, chapa nyingine hii. Shekhe akasema mimi ninacho hichi hichi kimoja, na huu mwaka wa 30 nafundisha watu na watu twahuisha, twajua hii sunna hii. Sasa tutafanya nini? Akaambia cha kufanya tutumie hekima na busara. Angalia, sitotoa hutuba kwamba wewe hujui, lakini hapa itabidi turekebishe, kwa sababu hili ni jambo la bidaa mpya kabisa. Watu wanasali na najisi na mizoga, nao wanyama wanauliwa nini, kosa lao nini? Sasa wewe fanya safari. Angalia hekima hiyo. Mimi nimekaa darasani kwa Sheikh, lakini akanisomesha busara. Sasa wewe fanya safari, katika safari yako watangazie msikitini kwamba mimi ni mwanafunzi, umenisomesha siku nyingi, ulinisomesha nikapotea, lakini ni mwanafunzi unayeniamini. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo waambie, kwa sababu ni mwanafunzi, huyu ni mkurufunzi na muamini, lakini sijamsomesha vitabu vya mbele. Kile kitabu ninachokusomesheni siku zote atakianza mwanzo, mtwali naye mumuulize maswali yote mnayoyataka, alafu mtasoma mpaka nitakaporudi safari. Sasa anaambia mimi nitaenda nao kidogo kidogo, atanikubali, nitafika mpaka pale kwenye ishu ya panya na kisu pale. Shekhe akajitapa, mwanafunzi nimemsomesha, kijana wangu mdogo huyu nitamwachia. Kumbe si kijana wake, ni shekhe anayemzidi. Shehe wale wanaweza hivyo, japo wapo wanaoweza, nitamwacha hapa. Sasa badala yake akatangaza msikitini, watu wasema basi inshallah. Akaanza kusomesha furudhul wudhu, sunanul wudhu, sijui nini sijui nini, mpaka ikaja kufika siku kwenye ishu ya kisu na panya.
Wanafunzi wakangaa, bwana, sio kisu, sio utulivu na upole, hapo ni panya na kisu. Akasema hapana, Sheikh kasomesha hivi. Ambia Sheikh anajua sana, tena ni mtaalamu, kitabu chake itakuwa kimekosea, si mnaona? Bwana, itakuwa kweli kitabu cha Sheikh si kilichapishwa na ile chapa ya pale? Basi kweli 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 kweli, tumpeni udhuru Sheikh. Panya wakapona. Panya wakafanya nini? Shekhe baada ya muda mchache kuja visu na mapanya tena hakuna. Na panya nao wakashukuru, watu wakapata hidaya, wakaongoka. Alitumia nini? Hekima na busara. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni Hakim, na Allaha azizun hakim, liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, kwa sababu anaweka kila kitu chake katika pozisheni yake. Sasa mabwana, tumepewa jambo kubwa la da'wa, na maasi ni mengi, na da'wa ni silaha ambayo kila zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapatia mitume silaha hii. Sawa, eh? Na kila mtume kabla hajapewa hii silaha, Allah anampa ilman, hukman wa ilma. Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Kila mtume akishafikia ule umri sasa, baligh, miaka 30 na kitu, cha mwanzo kabisa tunampa busara, tunampa hekima, lakini si hekima tu, na maarifa. Sawa, eh? Tunampa na maarifa. Kwa kukosa hekima, wanasema wanawachuoni, kama utapata ilmu na ile elimu isiwe na manufaa na wewe na jamii isinufaike kwa elimu yako kwa kukosa busara na vituko vingi, basi ule ujinga wako ni bora kuliko elimu yako. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sasa, duat, madai, mihemko kwanza ipungue katika kufanya kazi ya dawa. Alafu sisi ni asbab, ni asalibi, ni njia tu za kuwaongoa watu. Alhadi huwa Allah, anayeongoza watu ni Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkalia kooni ammi yake Abu Talib, baba tamka, qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah. Wapi mzee kafa mshirikina, na anampenda tena mapenzi makubwa, lakini Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Huwezi kumuongoza umpendaye, bali Mwenyezi Mungu ndo atamuongoa ampendaye. Kwa hiyo hiyo ni upito. Nimekumbusha leo jambo la busara pamoja na hekima. Busara pamoja na hekima, na simaanishi kwamba kuna watu waliokosa hekima na busara. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nitaka niligusie na leo kidogo. Jambo la pili nitaka niligusie, na vizuri nikiligusia, lakini kwa sababu na mimi ni mchache wa hekima, na muomba Allah anipe hekima. Na mimi kwa sababu ni mchache wa hekima ndo maana nalisema sasa, lakini ngeiva katika hekima ngelichelewesha. Nilikuwa nataka niguse jambo la ruqya kidogo, sawa eh? Lakini kwa sababu ni mchache wa hekima ilikuwa niliwache kwanza, lakini wacha niliguse tu, hakuna shida. Waislamu sisi tunaumwa mardhan shadida, maradhi mbalimbali, na tuna baadhi ya maradhi hayatibiki hospitalini. Atubau, waganga, waganguzi hivi sasa ni wengi sana. Naweza nikasema pengine hasa huku kwetu TZ. Inawezekana huku kuna waganga wengi labda kuliko nchi za Kiarabu. Sasa huko Uarabuni wote wanakimbilia huko, si ndio hivyo jamanini eh?
Na tiba ziko za aina mbili. Kuna tiba za kidini na kuna tiba za kishirikina. Sisi kwa 100% tiba zote za shirkiyati tujiweke nazo baina ya mbingu na ardhi mbali, kwa sababu dhambi ya ushirikina ni kubwa zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tiba hizi zenyewe za Kiislamu kuna tiba vile vile ndani yake. Kuna tiba zile ambazo tumeelekezwa ndani ya Uislamu, lakini pia kuna tiba za kiasili. Tiba za kiasili Uislamu hauzikatazi, lakini pia hata serikali haikatazi ukunga, mambo ya jando, mambo ya nini haikatazi, isipokuwa tu ziwe salama. Na zote hizi zinatakiwa usajili. Kuna wakunga wa jadi wajisajili pia serikalini, sifanye hivi hivi. Sasa sisi Waislamu kuna matatizo ya kimajini yanawasibu watu hawa, itakiwa wafanye tiba ya ruqya. Tiba ya ruqya, Sheikh Omar, ina masharti yake. Kuna masharti ya msoma ruqya na kuna masharti ya msomewa ruqya. Yaani anayefanya ruqya ana sharti zake ili afanye ruqya, na msomewa ruqya pia naye ana masharti yake. Japo msomewa ruqya ana masharti mengi sana. Anayesomewa ruqya awe mastura al-aura. Hafai mtu kufanyiwa ruqya, kwanza sharti awe amejistiri uchi wake, avae stara kisheria. Msomewa ruqya, kwa sababu ruqya ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya maradhi ya giza. Hata sehemu ya ruqya ina masharti yake. Wanawachuoni wanasema sehemu ya ruqya haitakiwi vitu vya sanamu dhata al-arwah, mapicha, masanamu, haitakiwi sehemu ya ruqya. Lakini sehemu ya ruqya pia haitakiwi kufukiwa vitu chini, kichwa cha kondoo, kichwa cha mbuzi, au kutundika matalasimu, mairizi, sawa kwa itikadi ya kujilinda. Vitu vya namna kama hii havifai sehemu ya ruqya. Lakini pia msomi wa ruqya asiwe na mapambo haramu kama kuunganisha nywele kama ilivyokuwa sasa. Msomi wa ruqya vivyo hivyo hatakiwi kufanyiwa ruqya akiwa ana mapambo ya haramu kama kupaka makucha nywele na makucha rangi na kuyafanya marefu, lazima akate vyote. Anayefanyiwa visomo vya ruqya, ruqya yake ajue lazima ifuate masharti. Akifuata masharti itakuwa rahisi kupona, na asipofuata masharti yale maradhi yanaweza yakamzidi mara mbili yake. Lakini pia mfanyiwa ruqya vile vile itakiwa ajengwe kiitikadi, kiimani, kumtegemea Allah. Kwanza afahamishwe sababu za huyo jini kumuingia mwilini. Kama alimuingia sababu ya maasi aliyoyatenda, alizini. Umesikia Sheikh Omar?